Ati kwa sababu unapenda sisi. William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, wacha nikwambie, mapenzi hatutaki.
Continue.
Mapenzi pelekea bibi yako.
Yo, shout out to Caesar, man.
Ambia William Samoei mapenzi yapelekee nani? Sisi watu ya Narok tuko na Mwenyezi Mungu ambaye ako juu, anatuchunga na anatupenda. Juzi bibi yako alikuwa anaombaomba makanisani mpaka anapiga magoti, hata Mwenyezi Mungu amrehemu. Akiomba leo, kesho unafanya dhambi nyingine. Akiomba kesho, kesho unafanya dhambi nyingine. Kwa nini unafanyika kazi ngumu bibi yako? Kwa nini hata wewe usihurumie bibi yako? Anakuombea kila siku. Hata mpaka mimi mwenyewe nahurumia yeye, sijui hata taambia yeye. Nilikuwa nimeandikia yeye SMS ratio. Hii bwana yako hii, tafadhali wachane na yeye mpaka kura iishe ndio mrudiane.
Siku ya kupiga kura tutasahihisha kila mtu based on your work, based on your performance. Hakuna mtu atapewa ati kwa sababu ya sura, ati kwa sababu anajua kuongea mingi. Hakuna kitu kama hiyo. Sisi tunakupea kazi kulingana na kazi ambayo umevaa nini.
Nice.
Nakumbuka vizuri sana wakati Gen Z walikuwa wanamalizwa kinyama, walisema, and I quote, "We sympathize and we move on." Na sasa wao pia Mungu ameanza kuwachukua. Zile zile vile wanachukua zetu za taxpayers, tunaenda tuna hustle, tunatoa jasho, hakuna maendeleo, watu wanajitajirisha tu. Hizo hizo vitu wanachukua, wananunua vitu kubwa kubwa, ndio inawamaliza. Na sisi pia kama wananchi tunasema we sympathize and we move on. Yeah, we really sympathize, but we are moving on.
Wakenya wenzangu, muwakumbusha every now and then, for you to make a correct decision, for you to make a decisive decision, for you to be straightforward in your thinking, you must learn how to control your emotions. Saa hii nyinyi naona kila mtu ameflock hapo kwa Ng'eno, "Oh, he was a champion, he was a true champion and all that." If my memory serves me right, huyu Ng'eno kuna wakati, and I stand to be corrected, huyu Ng'eno kuna wakati wakiwa pale Rift Valley, kuna kitu alisemaga. Alisema wakati Wakikuyu wanaongoza hakuna mtu anawasumbua, lakini Wakale wakishashika mamlaka watu wanaanza kuleta noma, sijui oh nini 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 nini. Na ako hapo kukumbusha Wakenya kwamba Wakale pia wanafaa kuongoza kwa amani kama venye Wakikuyu wanafaa kuongoza. And lastly, this is what he said. Na alisema watu wakicheza, Ruto atakaa hapa mpaka wakati ile atakufa. Think. Tulisema kitu ya kwanza, hata isahau ile list ilivote yes in 2024 finance bill. Najua vizuri sana ako kwa hiyo list, yani mtu alivotia finance bill. Check your emotions. Number two, right? Narudia tena chenye alisema. Alisema kwamba sisi tukizidi kuwasumbua wanaweza kasirika na wafanye William Ruto a lifetime president. Check your emotions. Think and remember. Wakati alirealize kwamba the old phrase as it goes, you can never make a good deal with bad people. Ni wakati alirealize hata ule mtu alikuwa anataka kufanya the lifetime president, kidogo anataka kunyakua bonge la shamba huko kwao, kidogo mpaka akaona watu wao wanapigwa marisasi kama manguruwe kwa barabara, right? They realize whoever we are dealing with here si mtu wa kawaida na si mtu tunaweza fanya. But that realization doesn't make us forget kwamba one, alivotia finance bill, na number two, aliwahi sema ama kututhreaten kwamba wako na powers za kufanya William Ruto a lifetime president. As we keep on reminding everybody, this Kenya doesn't belong to anybody. This Kenya belongs to us and it is God given. Right? Kwa hivyo hapo tutazidi kukaa na hakuna mahali tutaenda.
We shall be here to witness you come, defecate on the microphone, go to the afterlife as we are just here. We are so determined to change this country into a better country, and nobody's going to stop us. We are pushing, nature is pushing, our ancestors are pushing, and the spirit is pushing. Ng'eno hapana mtu mzuri.
Ng'eno, Johana Ng'eno was the member of parliament of Emurua Dikirr in Narok County. Now, as long as you people don't want us to talk about it, mnasema ati ni tuache, we resist, we desist from politicizing the issue. Don't tell us to stop. By the way, this is a very long video, so brace yourself. Msituambie tuache kuweka politics for you. That you are restraining us not to talk by terming it political. No, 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 no. We must talk about it. As long as we respect the family, we as well want the family to get justice. And remember, Johana Ng'eno was not, tuwezi sema ati ni mtu ako confined kwa familia. He was a national leader. He was a member of parliament. Johana Ng'eno was a national leader. So mkituambia tusiongee, we want the family to get justice. So stop telling us what tuache kuweka siasa, tuache kufanya nini ndio tusiongee. We will talk about it. We will talk about it because tunataka tujue kiini kwa nini alianguka na ndege. Now, before I proceed, I would want to send my condolences to the family of the late Johana Ng'eno. Johana Ng'eno was someone I admired. Kila mtu anakuwa na weakness zake, but the kind of leadership that that man portrayed was admirable. To the family, to the wife, to the mother, my condolences. To the people, residents of Emurua Dikirr constituency, we are very sorry. We know you have lost a leader. We are together in this, and may peace be found in your hearts. May good Lord condole you. To the Kipsigis Nation, Kipsigis Nation, we know you have been left as orphans. Johana was among the people who was fighting for the lands. Remember the Angata, is it Angata Barikoi land? Almost 19 people, a lot of people have died. Johana Ng'eno stood with you. You remember the, is it Logoran, sijui whatever, land. Huyu mtu Kericho Farms. Huyu mtu amekuwa akiwapigania kabisa. And now we know, like we can feel the loss. And the question, we are very sorry for you, the people of the Kipsigis Nation, the people of South Rift, and the nation at large. The nation have lost a very great leader, a leader who stood by his principles, a leader who stood for the people, a leader who advocated for the rights of his people. Now, the questions that we are raising. Why is that when a Kipsigis leader anaamka, yeye anaanguka tu na ndege anakufa? We had Kipkalya Kones. By the way, Kipkalya Kones, mimi I was born in somewhere in Molo. Kipkalya Kones was my neighbor. Na hata akikufa na ndege, he was my neighbor. Distance ya 1 kilometer and 1.5. Kipkalya Kones was my neighbor. And Lorna Laboso, you remember Lorna Laboso? Sasa huyu ni Johana Ng'eno. Johana Ng'eno, watu wengi hakuna mtu ataamini. And if the government ama the people who are doing that think that Kenyans, you can fool Kenyans that those are just mere accidents za ndege, hapana. Hapana. Kenyans would believe. Kenya wanajua what is happening. You cannot fool Kenyans. Johana Ng'eno, according to me, this is according to me, not Johana Ng'eno ameuawa kwa sababu ya siasa. Kingmanship ya nini? Ya Kipsigis, na someone wants to establish and to take over the Kipsigis politics because of 2027. Either waweke Anandi. Remember kuna Nandi Kipsigis wanasema wameachiliwa sana, by the way. Kipsigis wamekuwa waki na they, I think in the Kalenjins Kipsigis ndio wako na kura mingi, around 1 million and something. Around 1 million and something, if I'm not wrong. It ranges between 700 to 1 point something votes. And so They feel neglected. So someone wants, and of course you know who it is. Uliona the faces of kina Aaron Cheruiyot. Riggy G jana alisema the faces of kina Aaron Cheruiyot, kina Kipchumba Murkomen. And when you see Kipchumba Murkomen, Aaron Cheruiyot and Kipchirchir, huyu Chirchir ni Chirchir, huyu nini wa transport, those are, you know who they work for. Those are the close confidants of William Ruto. And so we won't just believe that this is a normal accident. No, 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 no. Ogolla died, eh? Haya, tulianza na Chebukati, Ogolla died, Jirongo ndo huyu amekufa. Like, do you know huko Kilgoris kuna na hiyo Agoi Ang'ata Barikoi kuna gold, eh? Na Johana Ng'eno amekuwa akisimama na hizo shamba hataki zichukuliwe. Na you know nani amejenga huko Kilgoris? William Ruto amejenga nyumba ingine kubwa sana huko Kilgoris. So siasa venye zinaenda, this is very sad. I don't know how many people will die until 2027, but anyway, hakuna mtu no, nobody is immortal. Tutakufa tu sisi wote. So even if you kill, pia wewe siku yako itafika na utakufa. Whatever you're fighting for, you will leave it here. Eh? You will leave it here. And you don't know, you might die with your things, because the generation that is coming, the generation that is coming won't spare your kids and your generation because of this. So before Riggy G aende Kisii, alipita Bomet. Before apite asubuhi, I have a lot of friends in Bomet. They called me and I think I posted, I wouldn't post that audio. They were a lot. They were about 10 of them walikuwa wamekaa mahali. And we talked with them, wakaniambia hii story ya Johana Ng'eno anapigania wa Kipsigis nini, ameambiwa nyamaze, ametishiwa. It's like they knew something. Ametishiwa hadi hizi music festivals zinafanyaga, ameambiwa awache. Yani they explained, they were hearing their frustrations to me. We talked for almost 1 hour and kitu na simu. So na wakaniambia ametishiwa, ameambiwa sijui atafanyiwa nini kama hatanyamaza. And then so mimi on Saturday wakati nilisikia, mimi sikuwa nimeshinda kwa social media, tulikuwa kwa ground. Wakati nilisikia Riggy G, niliona Riggy G akichukua simu akiwa kwa rooftop. Akaingia ndani hivi, nikaona ameinama hivi amechukua, nikashangaa sijaiona mzee amechukua simu. So after nani Muturi alimaliza kuongea akachukua mic, nikasikia amesema ati nani Johana Ng'eno amekufa na ndege. I was shocked, like nikauliza mwenye tulikuwa, what is he saying? Anasema nini? Yani that thing ilikaa kwa mind yangu 1 hour kama sijaamini. Kuza hii story yenye tulikuwa tunaongea na nani? Na hawa watu wa Bomet. Jana Riggy G ukasikia amesema Aaron Cheruiyot na Kipchumba Murkomen hadi nani Ng'eno walikuwa wameambia Riggy G wanamtishia kwa sababu ya siasa ya Kipsigis. Eh? Alafu you want us to believe that ali by the way, nani Ng'eno was to host Riggy G for 5 days tour in Bomet, in South Rift yote. So ni kama kuna kitu Kipsigis ni wanajiondoa kwa Kalenjins because they have been, yani wamekuwa neglected, the Mau evictions, the whatever, they have never been paid. Yani wamekuwa wakivamiwa juu ya mashamba yao na kila kitu. So those people are not willing to work, hawasaidiki kwa hiyo serikali, wanaambiwa mtu wetu sijui na hawasaidii, anawatenga, anawaambia juzi hata hao watu ndio walikuwa wananiambia, the people who we are talking with, ni calling with, wananiambia, anawaambia kazi yao ni kuzaazaa sijui na kufanya nini. Yani they are just feeling they've been left out in the government. So they want to position themselves in a government that will take care of them. And that is what they were doing. Angalia hiyo scene ambayo mahali chopa ilianguka, it was never secured. Haikuwa secured. Watu wamekubaliwa, watu wengine mara unasikia mtu ndio huyo ameenda kuokota hizo vitu, ameenda hadi na tinga tinga. Yani wanaharibu hadi evidence. They don't care because they know what happened. The captain George Were, a very professional and actually a trainee wake wa Kenya, huyu alikuwa Kenya Army. Trainee wake amesema huyo si mtu ambaye ati ange take chances, ati politician amwambie twende kunanyesha ama angalie weather. Hapana, yeye alikuwa anafanya kama weather ni mbaya anakuambia ni mbaya. And so for him kutoka chini kwenda juu, kupaa juu na ndege, yeye alikuwa amefanya, ameevaluate, ameangalia kila kitu na akaona hiyo weather yenye iko ataenda nayo. Eh?
There was a young man anaitwa GK Ngechwa mwenye walibebwa na yeye akaenda Eldoret, lakini yeye hakurudi na chopa juu chopa ilijaa. Amesema wakienda Eldoret kuna mahali ilifika weather ikabadilika na ikachange kabisa na ikakuwa mbaya. Lakini nani George Were, huyu Captain George Were aka change route na wakaweza kufika wapi? So this was a very nini. So nyinyi kutuambia ni kwani ni ndege, ni ndege, ni ndege kila saa? Hapana, hapana. Hapana. You people don't, yani msifanye hivi ati watu how many people, how do you feel? Yani na the people who are there in the forefront kumona kufanya nini? This country, because of power, power that won't last. You cannot rule this country for 100 years. You cannot. Now, what is this? Can you just give people peace? Let people. I don't know what to do. By the way, I felt very bad. I felt very bad. And then, mimi, hata hofu yangu ni watu wangapi watakufa? How many people will die? How many people will die because of politics? Ni watu wangapi watakufa? What do we have to do as a nation? What tufanye nini kusema kweli? Mimi sijui kama ni mimi sikuwa nafuata siasa ama nilikuwa mdogo. I've never had a regime that imeua watu wengi. Leaders, especially leaders are dying. Watu vijana na nini wanakufa tu hivyo ati juu ya siasa. I've never. Hai. Kwani you were elected to serve the interest of those who elected you. Anyway, may his soul rest in peace. And may God give us peace in this country. God guide us in making the right decision. May God protect our souls. May God protect our nation.